Ni mimi mtangazaji wako au ripota wako Aidan Vivi, mzee wa maelekezo, okay? Leo Singida Gospel tuko mitaa ya Sabasaba hapa. Huko kuna producer mmoja anaitwa Bwana Emma. Ngoja nimpigie simu kwanza. Kama atapokea tutaenda kumtembelea ofisini kwake, tutaenda kufahamu mawili matatu kuhusiana na yeye. Emma.
Halo, halo.
Aha, niambie mtumishi wa Bwana.
Safi kwema.
Kwema kabisa bwana, mimi nipo mitaa yako huku Sabasaba huku. Upo ofisini nije?
Ya, nipo.
Basi sawa, haina shida. Nipo hapo kwenye kibao kimoja kimeandikwa Chausa. Chausa unaingilia kwa wapi? Nimeshasahau, ni siku nyingi sana.
Kichausa nyosha nacho hicho, utakuta kuna sehemu, kuna nyumba ina frame mbele yake hapo unakuwa umefika.
Aha. Nyumba ina frame alafu mbele yake nimefika hapo ukiangalia hapa nyumba yenye frame yenyewe siioni. Ila sawa, haina shida, tutafika tu. Ofisi yake ni mazingira haya ya ninakumbuka kabisa. Okay, nimefika jamani. I say nimefika. Nimefika kwa Emma hapa. Sasa ngoja nije nikuletee mambo kadhaa ambayo nitazungumza naye. Unajua eh? Hao ma producer bwana wako na mambo yao wanajuaga wenyewe. Ngoja leo tufike ofisini kwake au tuzungumze naye tuone nini atatupasha. Kama nilivyokuambia, ndo naenda hivyo mimi. Bwana barikiwe bwana.
Amina, amina.
Habari ya wewe bwana?
Nzuri kwema.
Naona upo kazini kabisa.
Nipo bwana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Nimekushtukiza ndugu yangu bwana. Ngoja nikae kwanza, nimechoka.
Pole pole pole.
Aisee, nashukuru sana bwana.
Karibu sana.
Asante sana. Unaendeleaje mzee?
Kwa kweli inaendelea vizuri, sijui wewe za mihangaiko kuliko.
Mimi niko vizuri. Nimesikia unapiga kinanda. Hebu piga kinanda. Mimi huwa naimba kidogo. Hebu piga kinanda uone. Mimi huwa siimbi bwana. Hebu piga bwana nisikie. Alafu hiyo unaimbaje hiyo?
Hii hapa.
Yes.
Ina vipi?
Kama ni pesa ingekuwa ni kigezo nisingechaguliwa. Kama ni mali ingekuwa ni kigezo nisingesimama. Kama ni elimu mimi nisingechaguliwa. Kama ni utajiri mimi oh, mimi oh.
Basi. Njoo mara moja tuongee kitu hapa nje. Habari yako tena ndugu yangu unaifuatilia Singida Gospel. Kwanza nikupe hongera. Hongera kwa kazi nzuri sana. Unafanya kitu kizuri sana na kimkoa wetu sisi tunafurahi kwa sababu dhumuni la kwanza la Singida Gospel ni kuhakikisha wale wote wanaoitenda kazi ya Mungu ndani ya mkoa wetu wanaonekana kwa vipawa vyao. Unajua unaweza kuwa na kipawa alafu kisionekane. Sawa eh? Kwanza Emma, wewe una vitu vingi sana ambavyo uko navyo. Kwa kifupi, hebu mwambie mtazamaji huyu anayetazama Singida Gospel kwamba Emma ni mtu wa namna gani na Emma ni nani? Mimi namjua Emma ni producer. Sasa wewe leo utajua Emma ni nani. Emma, karibu bwana.
Asante. Mi kwa majina naitwa Emmanuel Yohana na napatikana huu mkoa wa Singida. Mimi ni mwimbaji na mwimbia Mungu, naimba nyimbo za Injili na nasali katika kanisa moja zuri la TAG Airport International. Kwa wale ambao wanapenda kuniona live, mara nyingi kwenye mialiko mingi hatukutani. Naweza nikaalikwa sehemu ambayo we haupo. Kwa hiyo unaweza ukanifuata pale kanisani ninapatikana.
Hilo kanisa lilisema TAG Airport ni kwa pastor mmoja anaitwa Amos Magogo. We,
Ya, pia ni kwa neema ya Mungu mimi ni producer na produce nyimbo mbalimbali, na hapa ndio sehemu ambapo ofisi yangu inapatikana maeneo ya Sabasaba. Kwa hiyo nawakaribisha wale wote ambao wana vipawa vya kumwimbia Mungu wanaweza wakafika tukaonana, na bei zangu sio kubwa sana, za kawaida za kitumishi.
Una muda gani kwenye hii huduma ya uimbaji?
Kwa kweli hii huduma mimi nimeanza nikiwa mtoto. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza kuimba nyimbo zangu binafsi nilikuwa nikiwa na miaka, nilikuwa darasa la 4. Nafikiri nilikuwa na miaka kama sio 9 10. Nakumbuka ilikuwa kwa mara ya kwanza kanisa la TAG pale Jerusalem kwa mchungaji Mwakitalima, ndo kanisa lililonilea.
Kwa nilianzia huduma pale nikiwa mtoto. Sasa nikipiga mahesabu ya miaka kuanzia nikiwa na miaka 9 mpaka sasa na miaka 20 na kitu, ni miaka mingi kwa kweli.
Sawa. Amesema kwamba yeye ana muda mrefu kuanzia yuko mtoto na kipaji hiki cha uimbaji. Ni kitu gani kimekusukuma uwe producer?
Kilichonisukuma kuwa producer ni kwamba niliona waimbaji wengi wakiwa wanatafuta sehemu za kufanya kazi na wakaelekezwa vizuri, wakafanya kazi zenye ubora. Umeona? Sasa mi kwa kuwa nilikuwa mwimbaji, najua changamoto ambazo wanapitia waimbaji. Kwa baadaye nikaona naweza nikafanya pia kwenye pati ya uproducer kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanaweza kuimba wakafikisha jumbe zao na wakamtukuza Mungu.
Sio kwamba uliona labda unaenda studio alafu producer anakusumbua, nyimbo sijui haitoi, ukaona na mimi ipo siku tu nitakuwa producer, ukaamua acha tu na mimi nifungue studio yangu kwa ajili ya hiyo, si ndio?
Hapana, hapana. Mimi cha kwanza studio yangu nimefungua pia kwa ajili ya kazi zangu ambazo nazifanya. Unajua kulipa hela mara kwa mara. Sometimes pia nikaona mimi mbona kama nina kipaji cha kufanya haya mambo, na uwezo wa kuwa na studio yangu nikamiliki na nikafanya vitu vikubwa zaidi.
I say Mungu akubariki sana kwa hiki kitu kikubwa ambacho nakifanya. Na kuna nyimbo umeitoa inaitwa nini ile?
Hiyo nyimbo inaitwa Bado Hamjasema.
Kwa nini bado hamjasema?
Contact ya ile nyimbo, cha kwanza kabisa ni kwamba nalindwa na Mungu, umeona? Lakini ile Bado Hamjasema imetokea wapi? Imetokea kwamba watu wengi ambapo wanajaribu kutushusha chini, wanajaribu kututafuta kwa njia mbalimbali. Najua katika maisha tunaoishi shetani anaandaa mitego sana ya watu wake ili sisi kudidimia. Sasa wale watu wanapokuja kwetu wanakutana na nguvu ya Mungu. Wanapokutana na nguvu ya Mungu, kuna mtu mmoja alinishuhudia kwamba wanapokutana na nguvu ya Mungu wanakaa kule wanaanza kujadili, yule mtu inawezekana yeye ndo mchawi kuliko sisi au nini. Kwa hiyo mimi nikaona contact yangu nikipa bado hamjasema, yani hayo mnayoongea ni madogo, Mungu atanifanyia makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo naamini katika ulinzi wa Mungu, Mungu anatulinda.
Katika nyimbo yako bado hujasema kuna ile chorus ambayo wewe inakubariki zaidi. Hebu tuimbie hiyo chorus tuisikie.
Msichokijua amenichora kwenye mikono yake, natazamwa na Baba kila saa kila dakika, tena mimi ni mboni ya jicho lake. Hivo ukipigana nami unapigana na Baba. Wanauliza, wanauliza siri ya nguvu zangu, wanapeleleza napeleleza wapi natoa ujasiri.
Inatosha, inatosha. Na mimi sio muda nitaanza kuimba. Unajua hizi karama za kuimba hizi bwana, basi tu. I say hongera sana. Video umefanya?
Ya video imefanywa.
Okay. Hebu ambie unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram natumia Emmanuel Yohana.
Sasa tuanze. YouTube unapatikana kwa jina la Emmanuel Yohana.
Emmanuel Yohana.
Twitter unapatikana kwa jina la TikTok unapatikana kwa jina la Facebook unapatikana kwa jina la
Emmanuel Yohana. Emmanuel Yohana. Emmanuel Yohana. Pia kuna page ya God with Us.
Hiyo page ni ya studio yake. Yaani ukitaka kuona studio yake anafanya nini kwenye kazi zake, anapatikana kwa jina la
God with Us.
I say Mungu akubariki sana. Umeoa?
Hapana, hapana, bado.
Unasubiri nini mtumishi?
Hakuna cha kusubiri. Ya kuoa ni mkakati, yani kuoa unajua ni familia ile, ni maisha yako. Kwa hiyo sio kitu cha kukurupuka na nini, tunamtanguliza Mungu kwanza, yeye atatufunulia mambo gani ya kufanya. Kwa hiyo tawa.
Amina, una malengo gani katika hii huduma unayoifanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Kwa sababu najua hii huduma unafanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Nini ambacho una shauku kukifikia hapo baadaye?
Kikubwa ninachotamani, natamani kufikia watu wengi wengi zaidi wakapokea hii neema, kwa sababu sisi tunaimba nyimbo za Injili ni tunamhubiri Mungu, tunamhubiri Yesu. Kwa hiyo natamani watu wengi wafikiwe na kile ambacho nakifanya, na pia nina mkakati wa kuanzisha matamasha mbalimbali makubwa, na pia nina mpango wa kusajili lebo vijana ambao wako tayari kumwimbia Mungu. Kwa hiyo nitakuwa nao hapa sio muda mrefu sana, tawamanage mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri wazidi kuniombea, wapenzi na mashabiki wanaopenda Injili wazidi kuniombea. Kuna malengo makubwa sana hapo mbele, naona Mungu atafanya kwa kiwango kikubwa.
I say Huyu ndugu yetu Emma inabidi tumuombee sana. Yaani vision alionayo ni kubwa zaidi kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Na pale kanisani kwenu pale una huduma gani?
Huduma yangu kubwa ni uimbaji. Zingine hizo zikitokea nahisi ni extra, lakini huwa nafanya. Lakini pia pale kanisani huwa napiga vyombo.
Ni chombo gani unapenda sana? Yani ukikipiga yani unasema yee, roho anashuka yani right now.
Mimi ni kinanda, kinanda napenda sana.
Kwa hiyo ukitupigiaga bezi tunakuonaga kwenye ma event unatupigiaga bezi. Kwa hiyo unapotupigia bezi na kuaje pale?
Bezi labda ukute kuna mtu ambaye anahusika na bezi hajakuwepo, nitashika kwa nafasi hiyo, lakini huwa sipendelei kupiga bezi.
Okay, asante sana. Yaani tumeshamaliza. Tulipita tu leo kwa Emma kumsalimia. Kwa hiyo hatukuandaa interview yoyote kusema kama tufanye naye interview. Lakini tunamshukuru kwa kuwa ametupokea, ametukaribisha ofisini kwake, tumepata muda mzuri wa kuzungumza naye. Sisi kama Singida Gospel tunasema Mungu akubariki sana. Kwa sababu dhumuni letu kubwa sisi ni kila mtu anayefanya huduma ndani ya mkoa wetu wa Singida kwa ajili ya kumtukuza Mungu, injili ionekane. Injili ionekane sehemu mbalimbali, Lamba, sijui wapi na wapi, huko kote. Kwa hiyo tunawathamini sana, nyie watu ni muhimu sana. I say this is Singida Gospel. Nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Kervi. Kwa hiyo tuseme kwamba Mungu awabariki sana, endeleeni kuwa pamoja na sisi. Instagram tunapatikana kwa jina la Singida Gospel TZ, Facebook page Singida Gospel TZ, YouTube tunapatikana kwa Singida Gospel. Ndugu yangu, subscribe YouTube yetu kwa pamoja na sisi, pia follow page zetu zote ambazo tuko nazo, hasa Instagram, narudia tena kusema ni Singida Gospel TZ, na Facebook page yetu ni Singida Gospel TZ. I say Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana na kupenda sana. Tuko pamoja. Singida Gospel, injili iendelee.